Kakangu Mzee Bondo,
Naam.
hili suala sisi tusio wasemaji, maana ni jukumu lao wenyewe.
Sawa dada, unachoongea uko sahihi. Lakini sasa ugomvi hauishi kwenye nyumba ya Kisi. Kila siku anapigana na mkewe, kila siku anapigana na mkewe. Kwa akili ya kawaida tu. Wewe unafikiri nini kitakachotokea?
Kakaangu, ndio tutafute njia ya kuweza kulitatua hili tatizo. Sisi ni watu wazima kakangu Mzee Bondo.
Kwani nakataa? Unisikilize kwa makini. Tatizo wao wanafanya siri. Kisi na mkewe wanafanya siri. Kama mmoja wapo hajui, lakini mmoja wapo anajua. Mimi nimeona mpaka kwa Kisi, nikamuuliza unaishi vipi na mkeo? Tunaishi vizuri tu, hatuna tatizo, hatuna nini. Basi mimi nikaondoka, utafanyaje? Hilo hapo ndio kwenye uzito.
Kakangu Mzee Bondo, au tutakuwa tumeiuzi mizimu?
Juu ya mizimu hata siafiki. Siamini kabisa hawa kuna kitu wanajua wanachokifanya. Umenielewa? Ila wanafanya siri, si tusijue. Labda hapa tutafute tu namna nyingine ya kufanya kutatua hili tatizo. Tusichoke, maana hawa ni wanetu. Wala sio mizimu, tusisingizie mizimu kabisa. Ni wao wenyewe dada.
Kisi vipi? Mbona umepoa hivi? We, afu mbona unalia? Eh?
Malela. Unakumbuka mganga alisema nirudi baada ya wiki 2?
Ndio.
Lakini siku narudi kule, kitu cha kushangaza nimekutana na watu wakitoka kumzika.
Hivi ulikwenda kumbe? Unajua mimi hizo taarifa nilizipata. Lakini nikahisi masiala. Lakini mambo yako si umeshafanikisha lakini?
Hapana, bado. Yaani hapa nilipo hata nyeti zangu bado hazijarudi.
Mimi mwenyewe sijarudi ujue. Haki ya Mungu. Lakini mimi nimeshazoea ujue. Izoee tu hii hali.
Hapana. Lakini wewe ndio uliyenishawishi. Wewe ndio umenishawishi wewe mwenyewe.
Vipi babu? Babu.
Mjomba, mimi hata sielewi mjomba.
Sasa uelewi vipi? Hebu nieleze tatizo ni nini ili niweze kukusaidia.
Mjomba, mwanao na tatizo. Na sielewi limetokea wapi.
Ndio nataka uniambie sasa hilo tatizo.
Mjomba, yaani mimi nimeshachanganyikiwa hata sielewi nifanyeje mjomba.
Wewe mwanamme, hebu nieleze. Pole sana.
Mjomba, toka nitoke kutembea naye, sehemu zangu hazipo.
Eh?
Naumia sana mjomba. Naomba unisaidie.
Hilo tatizo. Pole sana.
Tatizo dogo mjomba, mimi naumia, nasema tatizo dogo.
Nakwambia tatizo dogo, itaenda kutatuliwa. Kuna mtaalamu maalum. Umenielewa? Ambaye hata mimi namtumia. Kabisa.
Mjomba, basi twende mjomba.
Kama kana tatizo muda wote usiniambie mapema.
Karibu.
Asante. Bana.
Leta mkono wako kijana.
Mpe mkono, sasa unaogopa nini?
Leta mkono kijana. Tuangalie. Tatizo hili anayesababisha ndugu yake, kaka yake. Ana tego baya sana amelifanya kwa ajili ya kupata utajiri. Na hata yeye sehemu zake za siri zimetolewa yapata kama miaka miwili sasa.
Sawa. Sasa tatizo limeshatokea. Na sisi tuna macho ya kawaida tu. Hatuwezi kuona huko mbele au kinachosababisha ni nini. Na ndio maana nimekuja kwako. Hebu tusaidie. Maana hawa ni wanangu mimi.
Kinachotakiwa ni lazima kuwaleta hapa vijana wote wawili.
Nije nao hapa?
Uje nao hapa. Na jambo hili kama halitapata msaada wa haraka, mmoja wapo anaweza kupoteza maisha.
Jomba.
Sawa kiti.
Jomba.
Kwa hiyo mfanye hima patikane msaada wa haraka.
Sawa.
Kisi mwanangu, kila siku nikikuuliza habari za kuhusu mtoto unipe jibu la maana. Haya, leo naomba niambie ukweli.
Mama bwana, mimi nimechoka.
Choka? Umetoka na nini?
Mama. Shikamoo.
Shemeji. Shemeji umeniua mimi shemeji.
Kwani tatizo ni nini? Maana mimi nashindwa hata kuelewa.
Yo. Ni kweli. Na muda wa mwaka mmoja sasa hivi sijamtimizia mke wangu tendo la ndoa. Kuna tatizo baya sana ambalo nimefanya.
Mwanangu mume wangu kasema ingia.
Asante.
Kwa tatizo lako itabidi ukubali yafuatayo. Kwanza, tutachukua nyeti zako kwa muda wa wiki 2.
Hmm?
Halafu tutachukua uwazi wa mke wako kwa muda wa mwezi mmoja, na ikitokea mtu yoyote akatembea na mke wako tutachukua nyeti zake jumla.
Sawa mtaalamu. Mimi niko tayari kwa vyovyote vile, ili mradi nipate tu mali.
Sawa. Kwanza tutachukua nyeti zako kwa muda wa wiki 2. Tutachukua uwazi wa mke wako kwa mwezi mmoja, na kwa mtu yoyote ambaye ikitokea atatembea na mke wako tutachukua sehemu zake za siri jumla.
Sawa mganga. Mimi niko tayari kwa vyovyote vile, ili mradi nipate tu mali.
Sawa.
Kwa sasa hivi sijui ni dawa gani ya kuweza
Babu mpenzi wangu, leo naona bora nikwambie ukweli. Na mimba.
Ya nani sasa, mbona unanifanyia hivi lakini?
Nimeshindwa kuvumilia. Nimejikuta natoka nje. Na yote umetaka wewe.
Shenaisa, ni kweli unachokizungumza. Siku moja nilikuwa nipo na shemeji yangu, akaniita, nikawa nipo pale kwake, akaninywesha pombe, lakini alichokuwa nakikusudia mimi sikukifahamu. Nikajikuta nalala naye. Mwisho wa siku natoka pale nyeti zangu mimi sizioni.
Eh? Babu.
Ndio maana unaona kimya kiasi hicho mpenzi wangu, lakini uhalisia ndio huo. Sasa mbona unaondoka Shenaiza? Shenaiza.
Kwela. Odi odi mizimu yetu ino ni kwele.
Kwela.
Odi odi mizimu yetu ino ni kwele.
Kwela.
Odi odi mizimu yetu ino ni kwele.
Kwela.
Odi odi mizimu yetu ino ni kwele.
Kwela.
Odi odi mizimu yetu ino ni kwele.
Kwela.
Odi odi mizimu yetu ino ni kwele. Odi odi mizimu yetu ino ni kwele.
Kwela.
Odi odi mizimu yetu ino ni kwele.
Kwela.
Tumefika kwenye mzimu wetu. Kaeni chini, mwenye viatu avue huko.
Kwela.
Odi odi mizimu yetu ino ni kwele.
Kwela.
Hodi hodi mizimu yetu ni kwele.
Isha!
Mzimu sisi tumekuja, tuna matatizo makubwa. Wajukuu zako wana matatizo. Tunajua kabisa mzimu wewe unajua matatizo yanayotukuta sisi. Hivyo tumeona leo tuje uwasaidie wajukuu zako, uwaondolee matatizo yaliyowakuta.
Sawa, nimesikia, lakini tatizo lenu mnatudharau sana.
Kweli.
Mmetudharau, mmetudharau sana, mmekuwa mmetusahau.
Tawile.
Sawa, nimewasikiliza matatizo yenu.
Tawile.
Nasema kuanzia sasa matatizo yenu tumeyaelewa na tutayafanyia kazi. Na kuanzia mkitoka hapa
Tawile. Tawile.
mtakuwa mko sawa kabisa.
Tawile.
Lakini mnakuwa mnatusahau.
Tawile.
Msitusahau.
Tawile.
Msitusahau.
Tawile mzimu mkuu.
Na matatizo yenu kuanzia hapa mkitoka tutakuwa tushatatulia yote.
Tawile mzimu mkuu.
Tutakuwa mko sawa.
Tawile. Tawile. Tawile.
Mko sawa. Sasa naweza mkaenda.
Tawile.
Chakula mwache hapo hapo.
Haya.
Sawa.
Mbona kama zimerudi? Zimerudi! Nilikuwa naenda wapi?
Mdogo wangu.
Dada, shikamoo.
Marahaba, vipi?
Poa.
Naona leo umewahi mapema kweli kisimani.
Amna dada, pilika tu za hapa kijijini na waili ni wai shamba.
We.
Yaani na ninapopenda kulima.
Usiniambie.
Yaani.
Halo.
Wewe una nini na mimi wewe? Mwache nimuumize, mwache nimuumize.
Wewe mwache.
Nitakuumiza wewe. Jamaa ukajasha nimuumize huyu mtoto huyu.
Kwani wewe mnagombania nini? Kwani mnagombana tu, kuna nini?
Amna dada wewe acha tu.
Mwanangu, kwa nini swala la kuoa hutaki kuliongelea kwa nini?
Mama, Mwenyezi Mungu ameweka kila kitu katika mpangilio wake, lakini pia kila jambo lina muda wake. Muda wangu bado ukifika nitaoa. Nahitaji kujipanga kwanza.
Eti kujipanga. Kujipanga nini? Wenzio wote wameshaoa.
Mama, shikamoo.
Maba.
Vipi? Kwema lakini?
Kwema kabisa.
Mbona mnagombana na kaka?
Hataki kaka yako hataki kuoa. Kwa nini hataki kuoa?
Lakini mama, swala la kuoa sio swala rahisi. Mpe muda pengine.
Kaka, kwa nini Baraka hataki kuoa?
Naam. Dada, kuoa ni maamuzi yake. Umenielewa?
Hivi anataka mpaka mimi nife ndio aoe au?
Lakini shangazi, ungemsikiliza hata yeye, huwezi jua anawaza nini kichwani mwake jamani.
Hivi ana nini lakini mwanangu?
Mimi nafikiri tumpe muda. Huyu ni binadamu, tumpe muda afikirie.
Kaka, hana hata wa kusingiziwa.
Hata mimi si mke nipo jamani.
Kweli?
Hata mimi nafaa.
Msichana mzuri sana. Nimekupenda.
Nisikilizeni. Mimi nitakaa na Baraka. Nitaongea naye. Bila shaka atafuata kauli yangu au maneno yetu. Tumeelewana? Juu ya hilo msiwe na hofu.
Mimi nimekusikia kakaangu, na kama utakaa naye Baraka akikubali.
Kwa nini wewe nyumbani kila siku na mama ugomvi ugomvi, malumbano malumbano? Kwa nini?
Ndugu yangu, mama anafosi mambo. Na mimi nimwambia nitaoa tu.
Lakini kaka, muda ndo huu. Emfanye umridhishe, alafu unajua umri unaenda. Emfanye umridhishe basi.
Habari zenu?
Salama.
Ndugu yangu, ndio shemeji nini?
Ah, kaka. Hamna. Ila kaka, kama ukipata shemeji oa.
Mshana, jana umeniweka wewe. Aya tu.
Baadaye.
Unajua mdogo wangu, nyumba nzuri ni ile ambayo inajengwa kwa kufuata hatua. Yaani nikimaanisha kwamba kuchimba msingi, baada ya foundation, mpaka hatua ifike juu. Kwa hiyo upo sawa.
Nakubali, fanya hivyo basi kaka. Nakubali kwa misemo yako. Sasa subiri nikamalizie miogo pale, kuna sehemu nataka nimalizie kupalilia palilia.
Ule mwogo wakati pale wa uchungu.
Ule.
Be.
Shikamoo.
Marahaba, za siku.
Safi, vipi hali?
Salama. Salama za siku nawe.
Safi tu.
Za safari.
Safi.
Umerudi lini?
Ndo narudi hapa. Tutakupeleka kwa bibi yake huko.
Hivi huyu mtoto wako wangapi?
Huyu wa pili.
Jamani.
Tena hata hivyo mamake karibuni anajifungua nadhani.
Niamkie basi mjukuu wangu.
Mwamke bibi.
Marahaba dadangu. Yaani mimi mwenzio wanangu wote wawili hawajapata watoto. Yaani mimi napenda kweli na mimi niwe na mjukuu kama huyu. Lakini
Mama, ndio hivyo mama, ila Mungu hajapanga. Ikishafika muda basi hakuna tatizo, wala usikitike sana.
Na mimi nitapata mjukuu nicheze naye kama mama yako ulivyompelekea mwanao wewe.
Utapata kweli.
Ah.
Haya mama.
Haya mwanangu.
Haya.
Unajua mama, unajua Baraka kakuwa na uhitaji wa kuoa, lakini anasubiri mambo yake yaweke sawa, sio kulalamika kuoa kuoa tu.
Ni kweli Baraka aoe, kwa sababu wifi yangu mimi ninavyomjua analalamikia mjukuu tu.
Shangazi, wa ukweli si mchezo.
Abe. Karibu.
Mbona umeshtuka?
Hapana.
Kama kawaida, mambo yale ya kutafuna tafuna.
Karibu.
Mbona hamna chumvi sasa?
Chumvi tena kwenye miogo.
Unajua miongoni mwa vitu ambavyo Mungu ametujalia kijiji hiki, muhogo sana, muhogo mtamu.
Mwaka huu eh?
Shangazi, uji wangu naomba uongee na wifi yako. Mimi kwa sasa sipo tayari kuoa. Nahitaji niweke sawa kwanza mambo yangu.
Lakini Baraka, kwa nini unakuwa mkaidi kiasi hicho jamani?
Hata kama hutaki kuoa, simlete mwenzi wako mamako amuone atulie. Jamani.
Pendo, mimi nilikuwa nalifikiria hilo. Kwa kweli hapo mmeongea kitu ambacho kizuri sana. Shangazi, nafikiri sasa hivi kila kitu kitakaa sawa. Hapa takuwa na tatizo tena.
Haya.
Hivi nani hapa kati bado upo pale? Ule mua pale.
Na kwa miwa.
Mpenzi wangu, kwa nini bado kila siku namfuatilia fuatilia Eva, kila siku malumbano, shida nini?
Be mpenzi, nakupenda sana ujue, alafu naona kama vile hamjaachana.
Doris, mimi angalia. Mimi
Mwana alamu wewe.
Vipi wewe, mbona hivyo? Eh?
We mama wewe. Mwambie mtoto wako aache kuwa na mahusiano na Doris. Aache kuwa na mahusiano na Doris. Mtamchimba chimba.
Kaka, umeeleweka.
Na unataka na unataka nini?
Kaka, umeeleweka.
Na unataka nini? Nauliza unataka nini? Takuchimba chimba.
Sio hivyo.
Na nitamchimba chimba.
Nimekuelewa mwanangu.
Umeeleweka kaka.
Kimya.
Nimekuelewa baba.
Kaondoka.
Kaondoka, hayupo kabisa, kishapotea hapa. Toka nje mwanangu.
Kweli.
Kweli wewe ndio kidume. Mwanangu. Pole mwanangu. Pole. Nimechoka.
Angeniua mama.
Angekuwa. Pole. Nenda kamweke maji kidume aoge. Nenda kamweke maji kidume aoge. Nipige, jaribu kunipiga. Wewe unajifanya kidume wewe. Kamweke maji.
Lakini mama unanizalilisha kwa mdogo wangu.
Mjomba, una matatizo gani? Maana umri uliofikia unahitajika uwe na mwenza wako.
Ninaye, lakini kuna changamoto kidogo.
Mjomba, changamoto tena ni ipi hiyo?
Mjomba,
Kwani amekuzidi miaka mingapi na ana watoto wangapi?
Amenizidi miaka 2, lakini pia ana watoto wawili.
Hilo sio tatizo. Kama umempenda na yeye kakupenda, muoe. Hilo halina tatizo.
Sawa mjomba.
Na yuko vizuri sana.
Yuko vizuri sana.
Sana. Na imani hata mjomba ukimwona utasema kijana wangu upo sawa.
Basi vizuri. Na mimi nilikuwa mjomba wako, nitakusimamia mwanzo mwisho.
Ndio.
Hofu ondoa.
Nashukuru kunitoa shaka. Wanasema pana mtu mzima aliharibiki jambo.
Sadaka. Sawa sawa.
Mimi nimesema niko tayari kuolewa na wewe.
Tatizo mimi sina kitu. Alafu wewe watoto wako ni wakubwa. Unadhani watanielewa mimi?
Sawa, hayo niachie mimi. Nakupenda.
Asante kipenzi changu. Unajua siku zote moyo unapofika sehemu ambapo inapohitaji na moyo katulia, ndio sehemu salama katika maisha ya mapenzi.
Ndio, ndio,
Moyo wangu upo sehemu salama sana kwako.
ndio.
Nakupenda sana.
Na mimi pia nimekupenda sana.
Nakupenda sana.
Penda sana. Kolo kolola, kolo kolola, kolola.
Kolo kolola, kolo kolola kolola.
Kolo kolola, kolo kolola, kolola.
Acha we. Tumboni kuna jisikia tofauti kidogo, naona wadudu wanacheza sarakasi kibao. Ngoja kadeke kwa mama kidogo.
Shoga yangu Zai.
Niambie.
Hivi anayofanya mamako hapa kijijini una habari?
Mama yangu anafanya nini?
Hivi utu uzima ule wa kutembea na watoto wadogo?
Kutembea na watoto wadogo? Katembea na nani tena hapa kijijini?
Mamako kwa taifa kwa macho yangu nimemshuhudia yuko na Baraka.
We Fesi wewe. Fesi?
Sasa kwani mimi nadanganya kitu gani?
Acha mambo ya masiala bwana.
Sasa mimi nakusingizia.
Mamangu huyu huyu.
Huyu huyu mimi simjui mamako. Simjui Bitamasha huyu, simjui mimi. Nimemkuta kwa macho yangu mawili. Yaani sisi tunalalamika hatuolewi, hatufanya nini, kumbe wanaume zetu wanachukua yeye.
Yule bibi anatafuta nini?
Ndio hayo. Sasa usiniambie kama hujui.
Haki ya Mungu shoga yangu sijui.
Sasa mwenzio niliwakuta.
Haya shoga yangu nashukuru, mimi nitafuatilia nijue.
Haya.
Mama jamani, nini natafuta utu uzima kuja kutaka kufia kwenye mili ya mama, mbona unatudhalilisha?
Kwa nini nakudhalilisha mwanangu?
Yule kijana wa kuwa naye sisi na sio wewe mama.
Kwa hiyo nataka nikuachie.
Nilikuwa sina maana hiyo.
Habari za hapa?
Mpokee baba, mpokee babako. Nzuri.
Niambie kipenzi.
Wewe tu kwema tu za kazi.
Kwema. Nashukuru Mungu.
Nashukuru umerudi salama.
Mke wangu, nahitaji nikupeleke nyumbani wazazi wangu wakakuone.
Sawa, nitashukuru sana. Tena napenda sana.
Nachokupendea ni hapo. Kila siku unakuwa hivi yani. Haunaga kona kona.
Sawa kabisa.
Sasa kuna jambo kidogo naliweka sawa kati hapo.
Hamna shida.
Ama sio?
Sawa.
Haya. Alafu sawa.
Wifi yangu leo naona una furaha.
Yaani mie leo nina furaha kupita maelezo.
Kuna nini?
Hey. Yaani kaa yetu hapa kuna wageni wanakuja. Mwanangu anamleta mtarajiwa wake leo.
Kakangu mie huyo.
Baraka. Baraka huyo. Yaani leo nina bashasha kupita kila siku.
Lazima ufurahi
Kweli, Mwenyezi Mungu anaweza. Karibuni.
Karibuni. Dada, ulikuwa unasema wewe sijui Baraka. Baraka. Leo Baraka anatuletea mkwe. Ngoja nimpe heshima yake. Shikamoo bi mkubwa. Nakusalimia bi mkubwa.
Shikamoo mkubwa.
Shikamoo bibi.
Shikamoo.
Karibu sana.
Asante.
Huyu hapa ni mama yangu mzazi.
Ndio.
Yule pale shangazi yangu.
Ndio.
Karibu.
Asante.
Huyu ni dada yangu binamu.
Ndio.
Huyu ni mama yangu, jirani yetu,
Ndiyo.
Karibu.
Asante.
mjomba wangu.
Ndiyo.
Lakini pia huyu hapa ni mdogo wangu kipenzi.
Sawa. Nashukuru kwa kunitambulisha.
Ah, mama, nawaza.
Wakubwa shikamooni.
Shikamoo.
Mama, zile kelele zilizokuwa zikipiga katika sikio langu siku zote, ukiwa unahitaji nioe, ukiwa unahitaji kupata mkwe, leo nimekuletea mkwe wako. Huyu ndo mke wangu mtarajiwa.
Ishia hapo hapo. Hivi nataka nikuulize Baraka, wewe katika baraka zako zote hukuona mke wa kuoa? Huyu ndio ukamchukua hicho kibibi kabisa hicho eh? Hivi huyu ataniletea jukuu mimi eh?
Mama, usiseme hivyo mama, mimi nitazaa. Ndikotoka nimezaa na kwa Baraka nitazaa vile.
Umri huo
Ndiyo. Baraka nitazaa.
utazaa kweli wewe?
Nitazaa mama.
Makamu hayo.
Ndiyo mamangu.
Hey, mi mdogo,
Sio sababu.
labda uende leba ukaibe watoto wa watu.
Siwezi kwenda kuiba.
Kweli jamani, huyu mtoto ana wazimu au vipi?
Jamani, si mtu mzima kabisa huyu.
Mama, hii ndio chaguo langu mimi, na ndio na huyu ndio mwanamke wangu wa milele.
Sasa mi nakwambia hivi Baraka, na kuomba niacheni.
Bi Mkongo, hebu tulia kwanza bwana.
Jamani, mbona mnanibana hivi?
Tulia kidogo na wewe.
Nakwambia hivi Baraka, nakuomba njia uliyotokea ndio hiyo hiyo urudie.
Wifi acha wifi.
Dada, sio maneno ya kusema haya. Siku zilizopita ulikuwa unalalamika juu ya mwanao Baraka. Haniletei mchumba wala hana hata wa kusingiziwa wala nini. Umenituma mimi nikaenda kwa Baraka nikamwambia kama unaye mlete. Kasema mjomba mimi ninaye lakini nitamleta. Baraka kafanya juhudi zake kamleta. Hilo ndio chaguo lao, tuwape Baraka kama ilivyokuwa jina lake.
Nakwambia hivi, sio mimi niliyomzaa Baraka. Kama nimemzaa mimi Baraka, huyu aondoke sasa hivi hapa. Tena atoke sasa hivi. Yaani atoke, sijapandisha mimi.
Mama.
Nakwambia Baraka, inuka uondoke nao uchafu wako.
Mama samahani.
Hivi huyu mwanamke kweli?
Mama.
Mwanamke huyu, mimi nakuuliza huyu mwanamke.
Sasa Bimkongo, hebu tulia, tulia kwanza.
Mama, kuwa na roho ya kibinadamu basi kidogo.
Nipe hiyo fimbo.
Tulia kwanza Bimkongo.
Haya haya haya.
Tatizo liko wapi Bimkongo?
Toke.
Lakini sio taratibu nzuri. Unamfukuza na wale Baraka. Wamependana wale. Wataenda huko watakaa.
Kama nakwambia hivi kakaangu, mimi nimekusikiliza sana unavyoongea. Sasa kama umependana huko huko, asiniletee hapa kibibi kama kile. Mimi mwenyewe nimemwamkia. Sasa kweli mtu huyo, mwanamke huyo.
Lakini hukujua ni kweli, nikajua labda nyakanga wake, hata mimi ningefanyaje?
Wewe mbona umemwamkia?
Tateni tangileni wagosi mama ye. Tateni tangileni wagosi mama ye. Mwanangu aye aye aye. Kakola masa mwanangu aye aye.
Nisikilize wewe. Usipende kutufanya sisi ni wenda wazimu. Kaka yetu akifa utamla nyama nakwambia wewe.
Shemeji, mambo gani tena hayo unaongea?
Kwa sasa hivi hutonielewa, ila akifa ndo utanielewa kama ninachokiongea naongea kitu gani.